Mahakama Kuu ya Tanzania kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke kimetoa uamuzi juu ya urithi wa mali za marehemu Agostino Lyatonga Mrema, ambapo imemtaja mjane Doris kuwa mnufaika wa mirathi hiyo. Uamuzi huo umetolewa tarehe Oktoba 20, 2023 na Jaji Augustine Rwizile, ambapo ameelekeza kuwa Peter Mrema ndiye msimamizi pekee wa mali zilizoachwa na marehemu Mrema, huku mjane wake akikataliwa kuwa msimamizi wa mali hizo. Katika uamuzi huo umewaorodhesha watu 9 watakaonufaika ambao ni pamoja na Doris Agnes Augustine Mkandara mwenye umri wa miaka 45 ambaye ndiye mjane wa Mrema, Elizabeth Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 52, Mary Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 48, Crescencia Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 45, Elizabeth Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 43, Michael Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 40, Edward Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 38, Peter Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 37 na Godlove Agostino Mrema mwenye umri wa miaka 18. Hukumu hiyo imetolewa baada ya mtoto wa Mrema Peter Agostino Mrema kuwasilisha ombi katika mahakama hiyo na kutaka mjane wa marehemu Doris aondolewe katika usimamizi wa mali na wala asihusishwe kwa kuwa hakuwa mke halali wa marehemu baba yao. Pia Peter alitaka baadhi ya watoto wa marehemu wasihusishwe katika ugawaji wa mali hizo, jambo ambalo mahakama pia imelipinga. Hata hivyo, uamuzi huo umedai kuwa ndoa aliyofunga Mrema na Doris tarehe 24 Machi 2022 katika kanisa Katoliki parokia ya Uomboni Marangu mkoani Kilimanjaro ni ndoa halali. Mahakama hiyo imedai kuwa licha ya Doris kukiri kuwahi kufunga ndoa kabla ya kufunga ndoa ya pili na Mrema, tayari ndoa yake ya kwanza ilikuwa imeshavunjika kwa mujibu wa sheria. Mwanasiasa huyo aliwahi kushika cheo cha naibu waziri mkuu kuanzia mwaka 1993 hadi 1994 pamoja na nyadhifa mbalimbali za waziri nchini ikiwamo mwenyekiti wa chama cha TLP. Alifunga ndoa hiyo baada ya mke wake wa kwanza Rose kufariki dunia tarehe 21 Septemba 2021. Taarifa hiyo kutokea mahakamani, na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri. Mimi ni Emmanuel Chanzi.